Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa'ada man amila salihati bin na'im aljannat wasuqnaha wa yudkhiluhum fi rahmatihi wa yufidu alayhim min an-na'im al-muqim ma la 'aynu ra'at wala udhunu sami'at wala hatara ala qalbi bashar dhalika huwa al-fawz al-'azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul manaqib saniya wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah wa sayyidul alamin wa afdalul khalq ajma'in. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd.
Wala 8
Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
9
Innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalami aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghilli ikhwana ala sururin mutaqabilin. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siye kulifanya hilo la kumuhimidi Allah kila saa na wakati na dakika, kwani ni yeye tu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala mneemeshaji neema kubwa kubwa tunaziona, wakadhalika na neema ndogo ndogo zile ambazo kwamba tunaziona, wakadhalika na zile neema ambazo kwamba hatuzioni. Kisha nimetuma swala na amani kumpelekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye familia yake na watu wake na masahaba zake Muhajirina na Ansar, na kila yule ambaye kwamba alijidhatiti kumsaidia au kumuunga mkono kifikra na kimawazo na hata nguvu mpaka dini ikafika pale ilipo. Ama baada ya hayo, ama liyauma insha Allah, ama leo hii Mungu akipenda, tutakwenda kuzungumzia zile juhudi zetu, kitu ambacho kwamba tunakipigania, yale matendo yetu na kila kitu chetu ambacho kwamba tunafanya hapa ulimwenguni.
80
Siku zote tunafanya lengo na dhamira ni kuipata pepo. Lengo na dhamira ni kufaulu ili tuipate pepo, tuishi vizuri hapa ulimwenguni, wakadhalika tukaipate na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama moja kwa moja kwa ufahamu tuna uchache wa kulifahamu neno hili kwamba bidii zetu tunafanya ili lengo ni kadha. Sisi tunafanya bidii ili tukaingie katika pepo ambayo kwamba Allah ameiandaa na special mwenyewe anatuambia wataingia wale ambao kwamba wanatenda mema. Hina qala, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani al-Karim ndani ya Surat al-Hijr, kama ambavyo kwamba tumeambiana kuanzia 45 mpaka 48. Muda Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi, na hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu watakuwa katika mabustani ya chemchemu, mabustani ambayo kwamba yanapita maji, yanachirizika maji, mito. Wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya pepo zao kutakuwa kuna mito inapita.
Kila wanachokitaka si mito ya asali, si mito ya maziwa, si mito ya kila kitu ambacho kwamba ni starehe na ulikuwa unakitamani bali ukajizuilia hapa ulimwenguni, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi kwamba kitu kama hiki utakipata. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha akisema, inna, bila shaka, hakika, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala wanayo pepo ambayo kwamba ndani yake inapita chemchemu, inapita mito na chemchemu, maji. Wataambiwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata, Allah atawaambia idkhuluha bisalami aminin, ingieni salama usalmin, ingieni katika pepo salama usalmin, kutokamana na bidii na juhudi mlizozifanya ulimwenguni, kutokamana na kujinyima msingizi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala kule anasema tatajafa, wananyenyua mbavu zao, fil madaji, zama wamelala, wananyenyua mbavu zao, lengo na shabaha kutaka kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi yenyewe kiukuu wake na kikomo chake ni kwenda kuingizwa peponi. Hawa watu ambao kwamba watakuwa wametenda haya yote mema mpaka siku ile ndipo wanaelekea, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia idkhuluha bisalami aminin, ingieni katika pepo salama usalmin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wanazana ma fi sudurihim min ghilli ikhwana ala sururi almutaqabilin. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia atawaondoa mafundo yaliyokuwa vifuani mwao. Kama walikuwa wana hasira kati yao, baadhi yao labda wana hiki wana kile, huyu labda ana ile roho ya kwamba hiki sikupata, mbona kapewa yule. Allah subhanahu wa ta'ala atatoa kitu kama hicho, watatolewa mafundo katika mioyo yao. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia undugu baina yao watu wa peponi. Watu wa peponi kila mtu atamuona mwenzie ni ndugu na kila mtu atamuona mwenzie ni muhimu. La yamasuhum fiha nasabu wama hum minha bimukhrajin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na kutufafanulia kwamba baada ya kuambiwa ingieni humo, alafu waondolewe na mafundo katika vifua vyao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haitawagusa humo tabu wala pia hamu ya kitu chochote, yani hawatakuwa na tabu, wakadhalika hawatakuwa na tamaa ya kuyataka makuu pale katika pepo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya pepo namna kulivyo kuzuri, namna ambavyo kwamba kila mtu roho yake itakuwa imeridhika. Allah kisha atawaambia ama atasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutuambia ama anasema kumwambia mtume wake awaeleze waja wake akisema, nabiu ibadi, waambie waja wangu, anni ana la ghafuru rahim, kwamba mimi nasamehe tena nina huruma. Lidha usiseme eti umefanya makuu mpaka kupitia makuu yale ukawa unakata tamaa ukisema kwamba mimi siwezi samehewa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba yeye ni mwenye kusamehe na anasamehe, na pepo ipo na raha zake wallahi zipo. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ama anazungumza kupitia mambo na hii pepo katika surati Az-Zukhruf akisema katika aya namba 68, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi la khawfu alaikum, enyi waja wangu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kundi linaenda katika pepo, anawaambia ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaikum lyauma, musiwe na hofu kabisa leo hii, nyinyi mumefaulu. Kufaulu ni kufaulu kwa kwamba ukalisikia neno hili linazungumzwa ni Allah na anayeambiwa ni wewe na mimi, ndugu yangu katika imani. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kauli hii na anayemwambia ni mimi ninayezungumza, kisha na wewe unasikiliza. Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, ama ewe mja wangu, la khawfu alaikum alyawma, usiwe na hofu leo hii, wala antum tahzanun, wala msihuzunike leo hii kwamba sehemu hii lazima ni yenu. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni siku ambayo kwamba waburizatil jahimu liman yara, moto wa jahannam utaletwa karibu kwa kila aliyekuwa na macho atauona moto wa jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waja wake akiwaambia, enyi waja wangu, msiogope leo hii wala nyie msihuzunike leo hii.
Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin. Hawa watawaambiwa hivi ni wale ambao kwamba ladhina ni wale ambao kwamba amanu biayatina, waliziamini dalili zetu na aya zetu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Enyi waja wangu, ni watu wanakwenda peponi, anawaambia enyi waja wangu, msiogope leo hii wala msihuzunike. Wanaambiwa maneno haya ni kina nani? Watu wa peponi. Watu wa peponi ni kina nani? Alladhina amanu, ni wale walioamini biayatina, kutokamana na dalili zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wakanu muslimin, na walikuwa ni wanyenyekevu, walikuwa ni watiifu, walikuwa ni Waislamu. Allah atawaambia idkhuluha jannata, ingieni katika pepo, antum wa azwajukum, nyie pamoja na wake zenu. Ingieni katika pepo nyie pamoja na wake zenu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia nini? Tukhbarun, pepo ambayo kwamba mlikuwa mkisikia habari zake ulimwenguni. Ingieni katika pepo nyie na wake zenu, pepo ambayo kwamba mlikuwa nyie mkisikia kule ulimwenguni, mkielezewa pepo inataka hivi, basi mkajipinda kisawasawa, mkafanya ambayo kwamba yatawaingiza katika pepo, mkajinyima yale ambayo kwamba mlikuwa mnafaa mjinyime, mkajinyima ili muingie katika pepo. Lidha leo msiogope wala msiwe na huzuni, ingieni katika pepo nyie na wake zenu, alafu pengine labda nyie na watoto wenu, nyie na familia zenu zote, nyie na uzao wenu wote. Hivi unalisikiaje neno kama hili liwe linazungumzwa, lakini anayeambiwa ni mimi na wewe, kwamba ni Allah anasema ingieni katika pepo yangu, msiogope, msiwe na wasiwasi, furahieni nyie na uzao wenu. Hili neno unalisikiaje? Ndugu yangu, pepo inataka zuhudi. Ndugu yangu, pepo inataka bidii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fiha, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuambia pepo ile ambayo kwamba mlikuwa mkisikia, anasema yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwabin fiha ma tashtahi al-anfus, watakuwa wanapitishiwa masahani ya dhahabu, wanapitishiwa kila chombo kule ni cha dhahabu, masahani ya dhahabu, vikombe vya dhahabu. Acha kwamba sasa hivi unapigana utie jino la dhahabu, sasa hivi unapigana upate kipini chenye kuwa cha dhahabu, labda kipuli upate cha dhahabu, labda. Lakini kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika hiyo pepo watakuwa wanapitishiwa masahani ya dhahabu, vikombe vya dhahabu, na ndani ya pepo yapo yale ambayo kwamba kila kitu ambacho kwamba nafsi ilikuwa ikitamani kitakuwa kiko katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na wataishi hapo katika pepo. Vile vitu ambavyo kwamba wataviona katika pepo ni vitu ambavyo kwamba hawajaviona kabla ya siku ambayo kwamba wataviona. Ni vitu ambavyo kwamba jicho halijaonapo wala moyo haujatamani wala sikio halijasikia ukweli wa mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada anawaambia, kisha watakaa au kisha mtakaa katika pepo hiyo khalidun, milele. Ni raha kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma katika pepo. Laiti utazipata raha kama hizi, ni raha endelevu, ni starehe isiyokoma. Licha ya mimi na wewe tunazungumza hapa ulimwenguni, life is short, life is sweet but too short, ni hapa ulimwenguni, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala life ya akhira, life ya peponi ni mrefu isiyokoma, ni raha endelevu. Hivi je, mimi na wewe mbona tuipoteze chance ya raha endelevu kwa sababu ya raha iliyokuwa fupi? Lidha tufanye bidii ndugu yangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa tilka aljannatu allati, na hiyo pepo mnayoingia nyie mliopata fursa ya kuingia hiyo pepo, tilka aljannatu allati, hiyo ni pepo ambayo kwamba urithtumuha bima kuntum ta'malun, tumewarithishieni kutokamana na yale tu mliokuwa mkiyafanya ulimwenguni. Lidha mimi na wewe sahihi tujiweke katika mizani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika nafsi yake anaijua vizuri, bali mwanadamu kutokamana na yote ambayo kwamba anayafanya anajua anaituma pepo na anajua anautuma moto. Lidha ni mimi na wewe, mizani iko kwetu sasa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun, Kwa hakika waasi watakuwa milele katika adhabu ya Jahannam. Sasa kule tusikuingie, bali sisi tuifuate moja kwa moja lengo na dhamira yetu, tulituizungumze tu pepo leo hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatupendea kheri. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza maneno ambayo kwamba yatajiri katika mawfuq alqiyama, hasa kwa watu wema ambao kwamba wataipata hidaya na fursa dhahabia ya kuingia katika mahala ambapo kwamba ndipo malengo. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Ad-Dukhan aya nambari 51, muda aliposema Allah, innal muttaqina fi maqamin amin, bila shaka wale wamchao Mwenyezi Mungu watakuwa katika mahala pa amani. Hivi mimi na wewe hatuitaki sehemu iliyokuwa na amani? Sehemu iliyokuwa na amani ni sehemu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anafafanua akisema, fi jannatin wa uyun, katika mabustani ya pepo, mabustani yaliyokuwa na chemchemu, yaliyokuwa na maji, yaliyokuwa na raha. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano katika Qur'an sehemu nyingine akisema, mathalu ljannati allati uidda almuttaqun, mfano wa pepo ile ambayo kwamba tumeiandalia watu wema, tumeiandalia wamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pale akaitaja mito aina na aina ambayo kwamba mimi na wewe laiti tutafanya bidii alafu tukaingia katika hiyo pepo ambayo kwamba tunaitaka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tilka aljannatu allati, hiyo ni pepo ambayo kwamba waidda almuttaqun, wameahidiwa waja wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mathalu ljannati allati uidda almuttaqun fiha anharun min laban, akataja anharu min asal, akataja wa anharu min khamri ladhati lisharibin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hiyo pepo walioahidiwa watu wema, ndani yake mna maji yasovunda, ndani yake mna maji ambayo kwamba yana ladha mzuri. Kisha akasema wa anharun min laban, alafu pia kuna mto wa maziwa, wa anharu asal, pia kuna mto wa asali musaffa, asali ambayo kwamba haiharibiki, wa anharu min khamr, na vile vile kuna mto wa tembo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, na hii yote ni pepo ambayo kwamba inatakana mimi na wewe tufanye bidii kwa kwenda kuipata ile pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala watapata sehemu iliyokuwa na amani. Sehemu gani? Fi jannatin wa uyun, pepo na chemchem. Hapo ndani ya pepo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa wasifu wake akisema yalbasuna misundusin wa istibraq mutaqabilin, watavaa hariri katika pepo laini na hariri iliyokuwa nzito. Watavalishwa hariri ya laini na hariri iliyokuwa nzito, wakibadilishana mawazo wenyewe katika pepo hiyo, wakizungumza na kufurahia, wakiwa na raha. Wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalika wazawajnahum bihuri ain, na vile vile tutawaozesha wanaume kuwaozesha mahurulain wa kike, vile vile tutawaozesha wanawake kuwaozesha mahurulain wa kiume. Hebu twende tukamsome hurulain anakuwaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa wasifu wa hurulain. Laiti kutapita tukapumzi kabaya, au labda kutapita tukaharufu, au ataisi tu roho yake ajisikie kutema mate, alafu mate yale ayateme, mate yapeperuke yakanguke katika bahari. Bwana Mtume anatuambia bahari nzima itageuka kuwa asali kutokamana na utamu au na nguvu ya mate ya huyu hurulain. Je, hebu tumwangalie hurulain. Hatwende huyo ambaye kwamba yuwapoteza akili yako mpaka huendi katika ibada. Twende katika huyo sweet honey bear. Twende katika huyo bebi wako wewe, akiyatema mate katika ndoo, ndoo inageuka nini maji yake? Kwanza hutoyanwa. Yeyote atakayeona mate pale atachukia. Lakini mwangalie mwanamke wa peponi Hurlain akitema mate katika bahari, mate yote yanageuka, maji yote yanageuka kuwa asali. Kisha tukaambiwa kwamba laiti ataponyokwa na kitambaa chake, laiti kitambaa chake tu, skafu yake au handkerchief yake itaanguka ipeperuke, ikianguka kwenye ulimwengu, wanaume nusu ya ulimwengu watakufa kutokamana na harufu nzuri ambayo kwamba wataisikia, harufu ambayo kwamba pua zao hazijavuta harufu kama hiyo.
Huyu ni mwanamke wa peponi. Ndugu zangu katika imani, huyu ni hurulain. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo vitu ambavyo kwamba tamaa yetu ituvute turudi kwa Allah na tuzifate amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukaingie katika pepo kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wataozeshwa humo wake. Allah anasema katika hiyo pepo watapata kila kile ambacho kwamba walikuwa wanakitaka na wataishi wakiwa na amani. La yadhuquna fiha mauta illa mautata alula, katika pepo hiyo na katika maisha yao hayo hawatopata tena kufa hao, isipokuwa kufa kule tu kwa mwanzo ambapo kwamba walikuwa wamekufa ulimwenguni. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunatakikana tufanye bidii, kwani huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza namna pepo ilivyo, na lengo kuu anataka mimi na wewe tukaingie katika hii pepo, pepo ambayo kwamba kuchwa kutwa tunaelezana na tunaambiana kutokamana na hiyo pepo. Ikhwatu fil iman, wal ayatu fi babi kathira ma'luma, na aya ambazo kwamba zinazungumzia pepo ni nyingi na zinajulikana. Lidha mimi na wewe pale ambapo kwamba tumegusiana, inafaa mimi na wewe tufanye bidii itupatie hamu na hamasa ya kwamba tuitafute pepo kila kukicha, mchana, katika kila mambo yetu, maongezi yetu tufanye bidii kuitafuta pepo, matembezi yetu tuitafute pepo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika kuongea kwetu kwa kuitaka pepo amewaita waumini akamwambia taqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukiongea tuongee ukweli, ili ukweli uwe sababu ikatuingize katika pepo. Wakati tunatembea, Allah subhanahu wa ta'ala pia anatufahamisha kwamba matembezi pia yanatengeza pepo, akisema wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mungu ni wenye kutembea katika ardhi kwa upole. Lengo ni nini? Ni kujiweka katika kidete, tuwe miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye Allah anasema waja wangu wataingia katika pepo. Mimi na wewe tufanye bidii ili tuipate hiyo pepo. Ama aya ambazo kwamba zinazungumzia mambo hususan kutokamana na pepo, wallahi ni aya nyingi mno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikika akizungumza na kuitaja na kutoa wasifu wa pepo, zama aliposema katika hadithi iliyotokamana na Jabir bin Jabir radhiya Allah imwangame. Jabir anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie, yaakulu ahlul janna fiha wa yashrabun, watakula watu wa peponi vyakula vile wanavyovitaka, na watakunywa watu wa peponi vile vinywaji wanavyotaka. Cha kushangaza, wala yataghawatun, watu hao watakula wala hawatokwenda chooni, wala hawatokwenda haja kubwa, wala hawatokwenda haja ndogo. Watu wa peponi wanakula na watu wa peponi pia hawendi chooni, wanakunywa wala hawendi haja ndogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba akisikia jasho tu chakula kinamuanda, akisikia jasho tu baada muda kidogo anarudi akiwa sawa, bado anataka, akiwa na hamu ya kula atakula tu, mwili unamuanda, anakula, hakuna haja ya kuudhika wala ya kwenda vyoo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna cha haja ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala anampa nguvu mwanamume mmoja aweze kuwahimili mahurlaini 70. Fikiria mchezo. Mimi na wewe inataka tufanye bidii ili tukaingie hii pepo, ili tukajionee mambo kama haya, mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kauli ya Mtume anatuambia ni vitu ambavyo kwamba sikio halijasikia sauti yake pale karibu, wala jicho halijaona kwa karibu vitu kama hivi. Watu wa peponi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia watakula na watakunywa, hawendi haja ndogo wala hawendi haja kubwa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba kule katika pepo itakuwa vitu wanavyovisikia wao ni tasbih, vitu vinavyowapoza wao ni tasbih. Wakileta tasbihi wako sawa, wakileta tasbihi wanataka kufanya vitu, kila kitu chake kinapelekwa na tasbih na takbir. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo kwamba vitakuwa vinalainisha nafsi zao watu wa peponi. Rawahu Muslim. Katika pepo kote ni visomo, katika pepo kuna nuka udi ambar, kila kitu.
Washairi wanatuambia hakika pepo mchanga wake namna ulivyokuwa laini ni sawa na vile vile zafarani. Ukiangalia nyasi zake sana zafarani, jirani wa peponi. Fanya bidii ukaingia katika pepo, kwa sababu pepo jirani yako ukiwa katika pepo atakuwa ni Ahmada, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tuwafikie na tuweze kufaulu nasi tukaingie katika pepo kama hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia watu wa peponi wanakula, watakuwa wanakula, watakuwa wanakunywa, lakini watu hawa watakuwa hawendi choo wala hawendi haja kubwa wala ndogo. Kinachowasaidia zaidi kule tasbihi zitakuwa zikifanya kazi. Vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi Allah imwangame, Aba Huraira anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, qala Allahu ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza, a'adadtu liibadi, asema nimeandaa special kwa waja wangu, ma ukhfiya lahum min qurrati aini, yale mambo ambayo kwamba jicho halijaona. Nimeandaa special kwa waja wangu mambo ambayo kwamba jicho halijaona. Sasa fanyeni bidii ili mpate malipo ya hayo ambayo kwamba mnayafanya. Hayo ambayo mnayafanya tumeyahimiza, hayo malipo yake ni vitu ambavyo kwamba hamjaviona. Hadithi hii imekubaliwa. Wakadhalika kutokamana na yeye Aba Huraira radhi ya Allah imwangame anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, awalu zumaratin yadkhuluna aljanna, kundi la mwanzo ambalo kwamba litaingia katika pepo, watu wa mwanzo, lile jikundi la mwanzo ambalo kwamba litaingia katika pepo, gurupu ya mwanzo kuingia peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala surati lailatil badri, watakuja na sura zinang'ara mfano wa usiku wa Lailatul Badri. Watakuja sura zao zitakuwa zinang'ara mfano wa siku hiyo. Siku gani? Lailatul Badri. Thumma alladhina yalunahum ala ashaddil kawakib, kisha wale ambao kwamba watakuwa wanawafuata nyuma yao ni sawa vile ambavyo kwamba sura zao zinamemetuka, ni sawa na kumemetuka kwa nyota. Dauru fi samai idhaata, zile nyota ambazo kwamba zimetanda na kufuatana fuatana juu ya mbingu. Wala yablauna wala yatataghauna, watu hawa watakuwa hawasikii haja ndogo, wala watu hawa hawapati haja kubwa hawa. Hii ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo kwamba anatuambia. Thumma alladhina, kisha wale ambao kwamba watakuwa wanawafuata, sifa zao ni kama hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kisha watavalishwa nguo za hariri kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha watavaa mavazi ya hariri, kisha harufu yao itakuwa wananukia miski. Watu hawa watakuwa wanukia mafuta mazuri, yani udu tayyib, harufu yao itakuwa ni mzuri. Wa azwajuhum hurru ain, watu wa peponi watakuwa wake zao ni mahurulain. Mahurulain kina nani? Ala khalqi rajulin wahid, wa umbile la mtu mmoja tu. Ala surati abihim Adam, wote watakuja na umbile la baba yao Adam. Situna dhiraa fi samaa, ambao kwamba amechukua futi ama dhiraa 6 kwenda juu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Angalia wasifu wa watu wa peponi hao. Wa fi riwayati Bukhari wa Muslim, na katika riwaya ya Bukhari na Muslim anasema atihim fiha dhahab, watapewa ndani ya pepo dhahabu, alafu harufu yao itakuwa ni miski, wananuka miski. Walikuli wahid minhum zaujatani, na kila mmoja peponi ataozeshwa wake wawili. Kila mmoja mke ambaye kwamba yule mke wa peponi unauona mfupa wake kupitia nyama yake hapa nje. Mke wa peponi ni sawa na glass, Glasi ukichukua ukitia maziwa huoni tena glasi, isipokuwa unaona ndani ya glasi kuna nini. Hawa ndio wanawake wa peponi watakavyokuwa. Unaona mishirizi au mishipa yake ya damu namna inavyotembea kupitia yeye mwenyewe ukimwangalia, huyu ni mwanamke wa peponi. Unaona muundi wake, unaona mfupa ambayo kwamba uko katika mguu wake. Wakati ukiuangalia tu mguu wake unauona ubongo wake kupitia kuangalia kichwa chake. Hawa ni wanawake wa peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ikhtilafa bainahum, hakuna kukhtalifiana peponi, hakuna kuteta kwamba umeniletea hiki, nimeudhika, umefanya kadha, na sikia vibaya, umenifanyia hivi. Hakuna kitu kama hicho. Wala tabaghad ama wala tabaghudha, wala hakuna kukasirikiana katika pepo. Kila mtu na haja na mwenzie, kila mtu humtamani mwenzie katika pepo. Qulubuhum qalbun rajulun wahid, moyo wa watu wa peponi ni moyo wa mtu mmoja tu, naye ni Adamu alayhi salam. Hivi moyo wa mtu mmoja utakuwa na gugu na mtu mwingine, wakati sote kopi yetu ni moja? Hawa ni watu wa peponi, ndugu yangu katika imani. Lidha, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mimi na wewe tukaipate hii pepo, pepo ambayo kwamba tunafanya bidii siku zote katika huu ulimwengu, lengo letu ni kuingia katika pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anamtambuza Mtume atuambie katika hadithi iliyotokamana na Abi Sayyid al-Khudri. Abi Sayyid al-Khudri anasema, anatuambia ya kwamba an Rasul sallallahu alaihi wasallam, imetokamana hadithi kutoka kwa Mtume, rehma na amani zifikia, anasema inal jannati la shajaratu, hakika katika pepo kuna mti, ndani ya pepo kuna mti. Laiti atatembea mtembeaji, laiti atapanda kipando mpandaji, alafu akitembeze chini ya kivuli cha huo mti, aamue kuenda mpaka mwisho wa huu mti, basi mtu huyu atamaliza miaka 600 akiwa chini ya kivuli tu anatembea. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, kupata uhuru na kuingia katika pepo ni jambo moja ambalo kwamba ni adhimu. Mimi na wewe tufanye bidii ili tukaiingie sehemu hii, sehemu ambayo kwamba wasifu wake umefunguliwa na kufunguliwa na kuelezwa namna ambavyo kwamba kila hali ni mimi na wewe tufanye bidii ili tukaingie sehemu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yawe yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyesikia. Mwenyezi Mungu ajalie iwe hamu yetu na matulaba yetu yatatimia, kwamba tukaingie katika sehemu ambayo kwamba ndiyo nia kamili ya ibada zetu na ndiyo nia kamili ya mambo yetu yote tunayoyafanya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.